Bwana, hii ni Samz Pool TZ na sasa ni usiku. Usiku wanasema usiku wa deni haukawii kuisha. Matokeo ni 13-4. Kesi ya 13, Saif Hamadi aka Ghost Rider anapata matokeo haya dhidi ya Omari Akida aka CR7. Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Shwari.
Poa.
Naona kama ulidhamiria kuua.
Ah, no. Sikudhamiria lakini nilijipanga kimchezo.
Imekuwaje 13-4? Kwa hesabu za haraka haraka, hata ukisema labda mwenzako alikuwa anapata goli moja, wewe unapata goli mbili, bado uwiano hakuna. Na ni kama vile ulimpania, kwa sababu kipigo kama hiki tulikuwa tunategemea wakati unaongoza goli 4-2, baadaye ukaenda 6-2, nikawa nawaambia watu nje kwamba bana, Ghost ni mzuri akitokea nyuma, kwa maana kwamba akiwa anaongozwa. Kwa hiyo baada ya break nilitegemea kupata Omari angekuja na challenge, angekuja na challenge, labda angesawazisha na kutoka kwenda kuongoza, lakini mwisho wa siku haikuwa kile ambacho nilichokuwa nakiwaza, na alivyorudi ukaendelea kupigilia msumari mmoja baada ya mwingine.
Na kiukweli nilijiandaa vizuri, lakini pia mpinzani wangu hakujiandaa vizuri, na nilimuona kabla hata ya game, nilimuona hajajiandaa vizuri. So nilikuwa naamini tu nitapata matokeo, lakini ni mchezaji mzuri sana Omari Akida, tunacheza naye pool, ni mkubwa, lakini maandalizi yake nahisi kama hayakuwa sawa, lakini mimi nilijiandaa vizuri na ndio maana nimepata matokeo. Lakini pia namshukuru Mungu nimepata matokeo haya, lakini nilijipanga vizuri sana kupata haya matokeo.
Kwa matokeo haya unadhani kutakuwa na rematch kwa sababu upo ugenini na umetoa kipigo cha kudhalilisha namna hii? Je, unadhani Omari Akida anaweza kuomba rematch na tukapata mechi nyingine nzuri pale Skylight Kijichi?
Kwenye upande wa rematch naomba kama rematch itakuwepo na tuchezee hapa hapa, maana sitataka kumuita nyumbani kwangu, maana inaweza ikawa changamoto kuja. So kama anataka rematch naomba tuchezee uwanja wake wa hapa hapa nyumbani, yaani rematch ichezwe hapa na rematch nyingine kama anataka tena, yaani tutacheza hapa hapa. Yaani game zote naomba tucheze hapa hapa, kwa sababu nikimuomba rematch nyumbani nahisi kabisa hata kuja. So naomba rematch iwe hapa hapa, tucheze hapa hapa game.
Kwa hiyo katika kuomba rematch ili kusiwe na visingizio, unaomba rematch iwe hapa hapa Q Sport.
Rematch iwe hapa hapa nyumbani kwake na isiwe sehemu nyingine, na kidogo, kwa sababu leo mashabiki hawajaenjoy kwa sababu race imewahi kuisha, lakini pia race ilikuwa ni fupi, ila natamani kama ataomba rematch at least race iwe ya 21, at least mashabiki pia wametoka mbali. Kuna watu wametoka mbali sana, wametumia nauli zao na walikuwa wanataka
Kuna watu wametoka Mbande, kuna watu wametoka Simbagala, watu wametoka Kariakoo, watu wametoka Kimara, watu wametoka Mbezi, watu wametoka Tegeta kwa ajili ya hii game.
Wote hawa wamekuja kuangalia hii game, lakini pia naona kama hawajaenjoy. Walitamani hata iwe race ya 21 au race ya 25 kuona kwamba game inachezwa vipi mpaka kupata matokeo. So fans zangu mimi naomba nisamehe kwa sababu mpinzani aliomba race hii, lakini pia tunafanya maongezi na management ya Qmaster na Skylight tujue namna gani inaweza ikafanyika tukacheza rematch race ya 21 au ya 25 pengine kama wataconfirm, ili kuwaridhisha mashabiki zetu. So mashabiki naomba wasamehe sana, lakini nawapenda sana kwa support yao pia.
Sawa, sasa tuachane na rematch ya Omari. Kama hakutakuwa na rematch dhidi ya Omari, Abdalla Hussein, ni muda mrefu sana sijapata kuona game yako dhidi ya Abdalla Hussein, na mara ya mwisho ulipoteza. Je, unazungumziaje kupitia ushindi huu? Unatuma salamu gani kwa Abdalla Hussein?
Ano, situmi salamu kwa Abdalla Hussein, maana wachezaji Tanzania ni wengi sana na wote tunataka tucheze pool na wote tunataka tunaenda kwenye mashindano, tunaelekea mashindano ya Afrika.
pale Arusha.
Q Master International.
So Q Master International, tunaelekea mashindano ya Q Master International. So simwambii tu Abdalla Hussein, yani huu ujumbe na utuma kwa wachezaji wote kujipima. Yani imekuwa ni mara nyingi sana mimi mpinzani wangu ni mmoja tu, Abdalla Hussein, lakini mimi mwenyewe pia sipendi iwe hivyo, ila nawaalika wachezaji wote watakao kuwa tayari waje tucheze gemu, haijalishi kufungwa, kufungwa ni kufungwa, lakini pia unajiangalia uwezo wako umekaa vipi. So Abdalla Hussein namkaribisha sana muda wowote, saa yoyote, kuanzia game ya kuanzia kesho. Kesho nitakuwa no, kesho nitakuwa niko na program ya mazoezi, lakini Abdalla Hussein namkaribisha sana tena tucheze game mbili nyumbani kwake na nyumbani kwangu pia, ili tuweze kukaa fiti kuelekea mashindano ya International Q Master, kwa sababu ni mashindano makubwa na inahitaji tujipime vizuri. Lakini pia namuomba kama Ino atakuwa yuko sawa, tucheze naye pia game, maana alipata matokeo pia kwa huyu mchezaji ambaye nimetoka kucheza naye muda huu. So kama atakuwa tayari, nipate hata game mbili za kujipima, tusilale, yani tuchangamke, tunaelekea mashindano makubwa sana.
Asante. Huo ni ujumbe wa Ghost Rider Seif Hamadi. Anasema mechi hii na nyingine ni kwa ajili ya kujipima kwa ajili ya mashindano ya international ya Q Master. Kwa hiyo mchezaji yeyote ametupa karata kwa Abdalla Hussein, ametupa karata kwa Innocent Savi. Nikupongeze sana kwa ushindi wako, na kwa kweli kodi ya leo ni ile ile, lakini haina
Pale malizo.
haya. Sawa sawa sawa.
Lakini pia International Media Samson Kibuga Tanzania One, lakini unafanya kazi kubwa sana hakika, napenda kazi unayoifanya na hakika Mwenyezi Mungu atakusaidia, utafika mbali sana. Kwa kweli unatusapoti vijana na unatupeleka mbali sana, hakika tutakusapoti na naamini Mungu atakusaidia utafika mbali. Lakini pia niende kutoa ushauri kwa wachezaji wangu, kama umeweza kualenjiwa resi ya 500,000, resi ya milioni, hakikisha unajiandaa vizuri.
Ndio.
Kujiandaa vizuri sio maana yake ujiandae kwenye nini. Kujiandaa vizuri ni unatakiwa ujiandae uwe smart. Kamera zinavyokumulika na watu wanakuangalia ni wengi, so inabidi ujibrand vizuri. Hizo ndio brand zenyewe. Siongee kwa ubaya, lakini naongea kama player ambaye najitambua. Naomba wachezaji wenzangu wajitambue pia. Ukienda kwenye resi kuanzia 500,000 bilioni, hakika jibrand vizuri, hakika game yako mwenyewe utakuwa unacheza relax. So thank you.
Asante sana brother.
Thank you so much.
Bwana, hii ni Samz Pool TZ na tuko Q Sports. Nitakuwa na interview pia na Mbongo Lendi. Matokeo ya kikatili. Ni usiku wa matokeo ya kikatili. 13-4, 17-5. Mbongo Lendi dhidi ya Kobe Lota.